Yanga FC iko zake kileleni mwa msimamo wa ligi baada ya kukusanya alama 40 katika michezo 15 ilizocheza ikiwa katika harakati za kutetea taji la ligi kuu bara, huku beki wake mu Ivory Coast Kouassi Otora Yao mwenye umri wa miaka 27 akianza kunusa ufalme mapema. Yao beki wa kulia kabla ya mchezo wa juzi alikuwa kinara kutoa pasi za magoli yaani assist, akifanya hivyo mara sita sawa na winga wa Azam FC Kipre Junior. Huenda msimu huu ukawa wa kifalme kwa Yao Otora Kouassi kutokana na rekodi za asisti zilivyo katika misimu mitatu iliyopita kwa wachezaji wanaocheza eneo la ulinzi yaani mabeki. Katika misimu minne iliyopita kwenye ligi kuu bara ni beki mmoja tu Shomari Kapombe aliyekuwa akimiliki ufalme huo, kwani ametoa asisti kuanzia tatu na kuendelea kwenye kila msimu. Hata hivyo, Shomari Kapombe ndiye beki aliyetoa asisti nyingi zaidi kwenye msimu mmoja, ikiwa msimu uliopita 2022-23 alitoa asisti 8. Katika msimu huo, kiungo Mzambia wa Simba Clatous Chota Chama ndiye aliyekuwa kinara wa asisti, kwani alitoa asisti 14 akifuatiwa na Saido Ntibazonkiza aliyetoa asisti 10. Kapombe alikuwa beki mwenye asisti nyingi akiwa nazo 8 akifuatiwa na Mohamed Hussein wa Simba aliyefanya hivyo mara 6. Tayari Yao Kouassi amemfikia Hussein na sasa anatafuta rekodi ya Kapombe ikiwa amebakiza michezo 15 za ligi, jambo ambalo likiendelea na kiwango chake cha sasa ana nafasi kubwa ya kumfikia na hata kumzidi na kujitengenezea ufalme wake. Ukichukua asisti za Yao Kouassi kwa msimu huu ukizipeleka msimu wa 2021-22, basi angekuwa kinara wa kupiga pasi za mwisho katika msimu huo. 2021-2022 ulikuwa msimu mgumu kwa wakali wa asisti, kwani waliongoza walikuwa nazo sita pekee ni Abdulrahman Musa wakati huo akiwa Ruvu Shooting na Laurent Lusajo aliyekuwa Namungo. Waliibuka vinara baada ya kila mmoja kupiga asisti 6. Kwa sasa wachezaji wawili hao wote wako Mashujaa FC ya kule mkoani Kigoma, wazee wa mapigo na mwendo. Shahaban Juma ndiye aliyeongoza kwa mabeki waliotoa asisti nyingi kwa msimu huo akitoa asisti 5 ambazo tayari Yao Kouassi kwa msimu huu ameshazifikia. Kama Yao Otora Kouassi ataendelea na kiwango alichonacho kwa hivi sasa katika michezo 15 zilizosalia, basi anaweza akaivunja rekodi ya Shomari Kapombe ya kupiga asisti 8 katika msimu mmoja, hivyo basi na kujijengea ufalme katika eneo hilo kwa mabeki wanaopiga asisti nyingi katika msimu mmoja. Ni wakati mzuri kwa Yao kutengeneza ufalme wake katika eneo hilo, kwani mpaka sasa ana kiwango kizuri na asilimia kubwa ya pasi zake zimekuwa zikizaa magoli. Hivyo basi ni wakati yeye mwenyewe kujitengenezea ufalme katika eneo hilo, kwani ni mabeki wachache wenye kalba kama yake, ambavyo kwa misimu kadhaa za hapo nyuma tumemshuhudia Shomari Kapombe akifanya vyema na kutetea vyema nafasi hiyo, lakini kwa hivi sasa Yao Kouassi Ivory Coast huyu amekuwa mwiba katika eneo hilo, kwani amefanya hivyo mara 6 mpaka hivi sasa, huku akiwa amebakiza michezo 15 za NBC Premier League msimu huu. Na niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.